Hapa panaitwa Mwitongo. Mwitongo neno ya Kizanaki na maana kuwa mahame, mahali ambako watu waliishi wakahama baadaye wakarudi. Na pia za zamani walikuwa na utaratibu kuwa mtu akifa wanakuwa na imani kuwa na wao watakufa, ndio maana walikuwa wanahama. Kwa hiyo mwalimu alivyotaka kujengewa nyumba na chama cha TANU na Frelimo, aichagua ajengewe huku Mwitongo, na alivyong'atuka ndo alirudisha makazi huku Mwitongo. Kwa hiyo kuna nyumba ya TANU na kuna nyumba aliyojengewa na jeshi. Kabla ya nyumba ya TANU, mwalimu katika utawala wake alikuwa akija Mwitongo, akija Butiama alikuwa anafikia kwa kaka yake kwa Chifu Anzagi. Kwa hiyo kule kwa Anzagi ndo kuna nyumba aliyojenga yeye kwa kutumia pesa yake. Nyumba zilizoko hapa Mwitongo zote aijengewa kama zawadi. Na kuna nyumba ambayo alikaa miaka 14 na kuna nyumba ambayo alikaa wiki 2. Na hapa ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zamani hospitali hazikuwepo, kina mama walikuwa wakizaa watoto, ile kondo linachimbiwa katikati ya nyumba. Na hii picha imetengenezwa kwa kutumia chuma mwaka 1966. Na pia zamani walikuwa wajenga nyumba zile za msonge kwa kutumia miti na tope, kwa sababu sasa hivi hapa nyumba hatuioni. Walikuwa wajenga nyumba kwa kutumia zile miti na juu wanaezeka nyasi. Kwa hiyo kwa mila na desturi za Wazanaki, mtoto alikuwa akizaliwa ile kondo linachimbiwa katikati ya nyumba ya mama yake. Kwa hiyo katika uzao wa mama yake na mwalimu waliweka hii picha kuhakikisha uzao wa mama yake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa hapa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Hilo jengo linaloonekana ni jengo la kaburi la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kabla hajafariki aliomba kuwa akifa azikwe mahali alipozaliwa. Ukiangalia pale kuna chemba ya maji machafu, ndio maana wakasogeza huku. Na pia hapa ni kwao, sio kwake. Kungekuwa ni kwake angezikwa katikati ya mji. Na hili jengo limejengwa kwa gharama za Nelson Mandela, ila wajenzi ni wanajeshi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.